Happy New Year popote pale ulipo mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu mwaka mpya wa 2026, neno na ambalo ni la kutupa mwelekeo, neno na ambalo litatuwezesha huu mwaka 2026. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na iwapo hujasubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka zaidi. Na hivyo huu mwaka pia natarajia Mungu atanipa neema na ili nikuletee neno lake Mwenyezi Mungu kila siku, jinsi nimefanya kwa takriban miaka 4-5 iliyopita. Nimekuwa nikikuletea neno lake Mwenyezi Mungu na hakikisha unalipokea. Na hivyo karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Ningependa niweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Na Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyaangalie mambo ya zamani. Tazama, nafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamlioni? Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na msikilizaji, ni kwamba leo tunasimama kwenye mlango wa mwaka wa 2026. Nyuma yetu kuna mwaka uliokuwa na ushindi na changamoto, maombi yaliyojibiwa na mengine ambayo bado yanasubiri kujibiwa. Mbele yetu, msikilizaji, kuna wakati ujao ambapo Mungu peke yake ndiye anayejua kikamilifu ama anayeujua kiukamilifu. Mwaka mpya si kubadilika kwa tarehe tu, ni nafasi ya kiungu, ni nafasi ya kiroho, ni nafasi na ambayo Mungu anatupa tuweze kuyaangalia maisha yetu, tuweze kuleta marekebisho, tuweze kurekebisha, tuweze na kuleta urejesho. Mungu ametufikisha hapa si kwa bahati mbaya, bali kwa kusudi lake. Ninachopenda zaidi ni kwa sababu mahala tumesoma ni Mungu anazungumza katika Isaya 43 mstari wa 18 na 19, msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyaangalie mambo ya zamani. Tazama, ninafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamlioni? Angalia hapa, hii ni shughuli yake Mwenyezi Mungu. Na hivyo mwaka wa 2026 unataka mabadiliko, unataka mambo mapya, unataka jambo jipya katika maisha yako, basi lazima umruhusu Mungu katika maisha yako. Lazima ujisalimishe kwa Mungu, yeye akuongoze, maana ametuahidi mwaka 2026 atakuwa pamoja na sisi, ataenenda na sisi, na si kuenenda na sisi tu, bali anatenda jambo jipya, na anatuambia tusiangalie mambo ya zamani, kwa sababu anataka tutazamie, tuangalie yale mapya anayotenda katika maisha yetu. Ni kazi unayohitaji. Mungu anasema nitakupa hiyo kazi, ni jambo jipya na ambalo ninaenda kutenda katika maisha yako, lakini ninakuhitaji wewe usahau yale ya zamani, usahau yale ya mwaka 2025 na kisha uanze kuangazia mambo mapya ya mwaka wa 2026. Na hivyo jambo muhimu zaidi na ambalo unapaswa kuzingatia ni kuacha yaliyopita. Mungu anatuambia vile, msiyakumbuke mambo ya kale wala msiangalie mambo ya zamani. Kwa hivyo kwanza ni kuacha yaliyopita, msiyakumbuke mambo ya kale. Wengine wetu tunabeba mzigo wa kushindwa, majuto, kukatishwa tamaa na maumivu ya mwaka uliopita. Wengine tunashikilia sana mafanikio ya zamani, tukidhani ushindi wa jana utatutosha kwa kesho. Lakini Mungu anasema usikae hapo, Usikae hapo. Yaliyopita yanaweza kuwa gereza kama hautayaachilia. Hatia inaweza kutupofusha, kuwa guilty, kutosamehe inaweza ikakupofusha, kutoachilia watu wengine. Hofu inaweza ikatulemaza. Huenda kuingia kikamilifu mwaka wa 2026, bado unashikilia mwaka 2025. Kwa hivyo hauwezi ukaingia kikamilifu mwaka 2026 iwapo unashikilia mambo ya mwaka 2025. Maana Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya kale wala msiangalie mambo ya zamani. Tazama, nafanya jambo jipya. Mungu anataka ulione hilo analitenda, na utaliona kupitia imani. Na huwezi ukawa na imani iwapo unashikilia kushindwa kwa jana. Hauwezi ukawa na imani iwapo unashikilia kuumizwa kwa jana. Unahitaji kutazama yale mapya Mungu anayotenda, na ili imani yako iweze kuinuka. Na ukifanya hivyo utaona maisha yako mwaka 2026. Biblia inatuambia mwenye haki ataishi kwa imani, si kwa kuona, kwa imani. Na hivyo lazima uamini, lazima uanze kuona akitenda jambo jipya katika maisha yako. Anza kuamini. Anasema sasa linachipuka. Je, hamlioni? Anataka mlione. Mungu anataka ulione hilo jambo jipya. Mungu anataka uone hilo gari. Mungu anataka uone huo mke. Mungu anataka uone hiyo nyumba mpya. Mungu anataka uone hiyo kazi mpya, na ili aidhihirishe katika maisha yako. Na huwezi ukaiona iwapo umeshikilia interview ulifanya na ukaanguka, uko tu pale. Badala utazame mapya Mungu na ambao anakutendea, badala utazame hiyo kazi mpya Mungu anakupa, hiyo biashara mpya Mungu anakupa, umeendelea kushikilia. Nilikuwa na biashara kubwa, vile ilianguka sijui. Hapo ndio umekwama. Nimekuja kukwambia usiyakumbuke mambo ya kale wala msiyaangalie mambo ya zamani. Tazama, ninafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamlioni? Kushikilia mambo ya zamani itatupofusha, hatutaona hilo jambo jipya Mungu anatenda. Utaishi kuwa tu wa kulalamika. 2026 vile watu walikuonea utaishi hapo. Lakini Mungu anataka uachilie, utazame hilo jipya analokutendea. Anataka upate, ujenge imani yako upya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mwaka 2026, tarajia Mungu afanye jambo jipya. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, kusonga mbele na Mungu mwaka wa 2026. Kusonga mbele na Mungu mwaka wa 2026. Na ukisonga mbele na Mungu lazima uache yaliyopita. Usiyakumbuke yale ya kale. Wewe tazama lile jambo jipya Mungu anatenda. Wewe lione, anza kuliona na Mungu atalitenda. Jambo la pili, tarajia Mungu afanye jambo jipya. Na unatarajia kwa kuanza kuliona, kwa kuinua imani yako. Maana anasema tazama nafanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakumaliza, hajamalizana na wewe. Ndio maana hukuangamia, ndio maana rehema zake na huruma zake zilikuhifadhi. Mungu hapunguzwi na yaliyopita yako. Mungu ashangazwi na changamoto zako. Na hivyo katika mwaka wa 2026 Mungu anaweza kufungua milango ambayo hakuna awezaye kufunga. Mwaka 2026 Mungu anaweza kuponya kile kilichoonekana kuwa cha kudumu. Mwaka wa 2026 Mungu anaweza kurejesha kilichopotea. Lazima tutarajie, lazima tuanze kuona anatenda jambo jipya, sasa linachipuka. Je, hamlioni? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kurejesha kilichopotea. Lazima tutarajie. Imani ndiyo mlango wa jambo jipya analotaka Mungu kufanya. Imani, anatuambia pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Kwa sababu gani? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe na imani. Mungu anataka uanze kuona kwa imani. Usiingie 2026 ukiwa na matarajio madogo wakati unamtumikia Mungu mkuu. Narudia tena, usiingie 2026 ukiwa na matarajio madogo ukiwa unamtumikia Mungu mkuu. Tayari tumeingia mwaka wa 2026. Wacha kuwa na matarajio madogo, maana Mungu uliyembeba ni mkuu. Kwa hivyo kuwa na matarajio makuu, anza kuona akiumba, anza kuona hilo jambo jipya na ambalo linachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tembea mbele kwa utii na imani. Mwaka 2026 Mungu anataka usonge mbele na yeye huu mwaka. Na iwapo unataka usonge mbele na Mungu, lazima utembee mbele kwa utiifu na imani. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Huu mwaka 2026 Mungu anataka kunyosha mapito yako. Kwa hivyo lazima umtumainie na moyo wako wote, na kumtumainia na moyo wako wote lazima umtii, lazima uwe na imani. Mithali 3:5-6. Wakati ujao unaweza kuwa haueleweki, lakini Mungu abadiliki. Huenda hatujui mwaka 2026 una nini, lakini tunamjua anayeshikilia mwaka 2026. Imani katika mwaka mpya ina maana ya kuomba kabla ya kupanga, kumtafuta Mungu kabla ya kufanya maamuzi, kutii hata inapokuwa vigumu. Utii huweka nafasi ya baraka. Anasema iwapo mnataka na kutii, mtakula mema ya nchi. Jambo la nne, mkabidhi Mungu mwaka mzima. Usimkabidhi Mungu Januari unafunga na kuomba tu, na kisha Februari unarudi factory setting. La hasha. Jambo la nne na la muhimu, iwapo unataka kutembea na Mungu huu mwaka wa 2026, mkabidhi Mungu mwaka mzima. Biblia inasema mkabidhi Bwana yote ufanyayo, naye atafanikiwa mipango yako, au atafanikisha mipango yako. Katika Mithali 16 mstari wa 3. Mwaka huu mkabidhi Mungu familia yako, mkabidhi Mungu hiyo kazi yako, mkabidhi Mungu hiyo huduma yako, mkabidhi Mungu huyo mke wako, mkabidhi Mungu huyo mume wako, mkabidhi Mungu au watoto wako, mkabidhi Mungu hizo biashara zako, mkabidhi Mungu kazi yako, mkabidhi Mungu afya yako, fedha zako mkabidhi Mungu. Umesikia nikikwambia unaweza ukaanza huu mwaka kwa kumkabidhi Mungu fedha zako, maana ni kumaanisha umemkabidhi Mungu mwaka mzima. Kama umemkabidhi fedha zako, hakuna siku utamwacha sababu ya fedha, maana unataka kutembea na yeye huu mwaka mzima, na ukitembea na Mungu hauwezi ukaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi Mungu maisha yako ya baadaye. Mwaka unaokabidhiwa kwa Mungu huwa mwaka unaoongozwa na Mungu. Ninamalizia na kusema hivi, tumeingia mwaka 2026 na tutembee mbele, sio kwa hofu, bali kwa imani, sio kwa majuto, bali kwa tumaini, Sio peke yetu, bali pamoja na Mungu. Mungu yule yule aliyekulinda mwaka uliopita atakubeba mwaka huu wa 2026 pia. Na hivyo ni mwaka wa kusonga mbele na Mungu huu mwaka wa 2026. Na hakuna siku utaaibika, hakuna siku utajuta, maana yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Na hivyo imagine ukimruhusu utembee na yeye, umruhusu akuongoze, umkabidhi mwaka wako, umtii katika njia zako, uwe na imani na yeye, usahau yaliyopita, utazame uone mapya anayoyatenda. Si utofauti utakuwa katika maisha yako mwaka 2026, na watu watakufuata wakuulize, hebu tupe siri. Na siri utawaambia ni nini? Siri ni utawaambia ni kutembea na Mungu, maana ametuahidi hatatuacha, atakuwa pamoja na sisi. Dhambi zetu ndizo umuondoa mbali na sisi. Na hivyo siku ya leo tunapoanza mwaka 2026, mwaka 2026 ni mwaka wa kutembea na Mungu. Iwapo unataka kufanikiwa katika yote uyatendayo, chagua kutembea na Mungu. Ni mwaka wa kutembea na Mungu. Kabla utende lolote, mruhusu akuelekeze. Kabla uzungumze lolote, ruhusu akuambie, na utaona hautajiaibisha, hautapoteza deals na ambazo ungepoteza, hautapoteza huduma. Huduma inaweza ikapotezwa kwa sababu kwa kuzungumza tu, watu tu unaona wameondoka polepole, maana watu ni wazima, hauwezi waongelesha vile tu unataka. Lazima uwe na hekima, na hii hekima utaipokea kutoka kwa Mungu. Customers watakuacha ukiongelesha vile unataka. Unahitaji Mungu akuelekeze cha kuongea. Mwaka 2026 Mungu ametuambia atakuwa pamoja na sisi iwapo tutamtii. Mungu ametuambia atakuwa pamoja na sisi iwapo tutayaacha yaliyopita, iwapo tutatarajia Mungu afanye jambo jipya, iwapo tutatembea mbele kwa utii na imani, iwapo tutamkabidhi Mungu mwaka mzima. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi mwaka huu wa 2026. Kupitia neno lako umenena nasi Baba, umetukumbusha ya kwamba Mungu wetu, huu mwaka 2026 Baba, unataka kutembea pamoja na sisi, unataka tujisalimishe kwako na tukuruhusu tuelekeze na utuongoze. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu Baba, katusaidie mahala tumeingiwa na kiburi Baba, tunaomba msamaha na tunaomba kwamba tutajinyenyekesha kwako, tutakuruhusu Baba, tutakutumainia Mfalme, na ili ukatuongoze na ili ukatuwezeshe katika yote tutakayotenda. Baba, hatutaki kuanguka tena Baba, hatutaki kufeli tena, tunataka tukafanikiwe, tunataka tukasimame, tunataka tukafanye hizo biashara mpya, tunataka kuendesha hayo magari, tunahitaji ndoa zetu zikasalie na amani, tukasalie utulivu, tunahitaji watoto wetu wakakuche wewe. Na hivyo hayo yote ni iwapo tutakukabidhi wewe mwaka wetu na kujisalimisha kwako. Mfalme, tusaidie na utuongoze. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Neno la Mungu limekuwa la baraka siku hii ya kwanza ya mwaka 2026. Tunaweza tukaanza mwaka kwa kumtolea Mungu sadaka zetu. Nimekuwa wa baraka kwako kama mchungaji Benson. Unaweza ukatoa sadaka zako, unatoa kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648, au pia kwenye PayPal email address bnsnmwanza@gmail.com, zikiwa zimeshikana snmwanza@gmail.com. Toa sadaka zako na Mungu akubariki. Unapoanza huu mwaka kwa kumtolea Mungu, wacha Mungu akakupiganie na akakuongoze. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Tupatane tena hapo kesho Ijumaa, na ili tuweze kulipokea neno lingine la kuanza mwaka na kusonga pamoja na Mungu mwaka 2026. Mimi nakupenda sana. Happy New Year 2026. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.